Yesu uje kwetu utubariki. Yesu uje kwetu uwe karibu. Isaya 41 aya ya 10. Isaya 41 aya ya 10, Biblia inasema, usiogope kwa maana mimi ni Mungu wako. Jamani, usiogope kwa maana mimi ni pamoja nawe. Mimi ni pamoja nawe. Usifadhaike kwa maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu, naam, nitakusaidia, naam, nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Asubuhi ya leo tunapoketi hapa tukisikiliza sauti ya Yesu, hatupaswi kuogopa kitu chochote. Vile vitu tulivyoacha kule nyumbani, mashamba, mifugo na nini, hatupaswi kuogopa, maana atatushika kwa mkono wa kuume wa haki yake. Aminini tu kwamba kila yatakayoombwa, kila yatakayozungumzwa yatabadilisha maisha yetu, na tutakuwa tumeikaribia mbingu zaidi ya jana na juzi. Na zaidi ya yote, asubuhi ya leo tunapokwenda kuhitimisha somo la maombi, Bwana atupatie nguvu na afya. Bwana atulinde siku nzima ya leo na kutuhifadhi katika jina lake Yesu, amen. Tusimame tuombe. Baba yetu na Mungu wa mbinguni, tunakushukuru kwa asubuhi ya leo, jina lako litukuzwe. Kama ulivyoahidi na ulivyozungumza nasi kwamba tutakusanyika hapa kwa siku 7 tukisikia sauti yako, watu wako wamekuja asubuhi ya leo, wanataka kusikiliza kile ulichotuandalia kwa muda wa siku 7. Sasa watumishi wako watakaposimama na kuzungumza, acha tukabarikiwa na jina lako likatukuzwa. Wamebadilisha hali ya hewa, wazungushie wigo wa malaika, walinde na kuwahifadhi. Kila neno litakalotamkwa likasikike masikioni mwa watu mara 10. Roho Mtakatifu na akabadilishe maisha ya watu. Baba, tunatamani kuikaribia mbingu zaidi ya jana na juzi. Dhambi ikakome katika maisha yetu. Kila mmoja anayelia kwa ajili ya familia yake, mtendee muujiza. Inawezekana wako watoto wetu wako mahali mahali, hatujui wanachofanya ni nini, lakini asubuhi ya leo kila mzazi, kila muumini, kila mlezi anayelia kwa ajili ya watoto wake, Baba, mtendee kwa kadri ya mapenzi yako. Asubuhi ya leo tunajikabidhi mikononi mwako, tenda kwa utukufu wa jina lako, mwanzo wa vipindi hivi hata mwisho hapo jioni, tukasifu nguvu na uwezo wako katika jina lake Yesu nimeomba na kushukuru, amen. Jamani, Bwana awabariki sana. Karibuni tena katika vipindi vinavyoendelea.